Mila na desturi zetu, hasa kwa watoto wetu wa kike. Watoto wetu wa kike wanakatishwa masomo mapema, wanaolewa mapema, wengine kwa heshima kabisa kuposwa na wazee kukutana wakakubaliana wakaozesha mtoto, wengine kwa kupewa mimba mapema. Na wakisha kupewa mimba, wazazi hamsemi, mnaficha, mnayamaliza maliza huko huko. Sasa mkienda hivi, siku zote mtapokea wataalamu wa kike kutoka nje. Wa hapa Ikungi watakuwa hakuna, kwa sababu watoto wengi wanapokea mimba halafu wanaishia, wanakata masomo, mambo hayaendelei. Lakini vile vile watoto hawa wa kike wanakumbana na ile mila yetu, mila ya kukeketana. Hili si jambo jema ndugu zangu, si jambo jema. Tunapozungumza vifo vya wanawake wakati wa kujifungua, swala hili ni moja ya sababu kubwa, kwa sababu wakati wa kujifungua mama anamwaga damu nyingi mpaka madaktari wanashindwa kumsaidia, anakata roho. Kwa hiyo masuala haya matatu ndugu zangu, ningeomba uongozi wa mkoa, wa wilaya, lakini hata viongozi wa serikali za mitaa kuliangalia suala hili vizuri. Mimba za wanafunzi, hili halipendezi, na kama mzazi hufurahi kuona umelea mtoto wako yuko kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne, anapata mimba, anakatishwa masomo. Hufurahi kwa sababu tayari ulishategemea mtoto huyu atakwenda mbele aje akusaidie. Anapokatishwa masomo kwa sababu ya mimba za mapema, hili si jambo zuri. Naomba sana wazazi wenzangu na uongozi wa wilaya lakini na mkoa mliangalie hili. Na nikaona swala la maambukizi ya ukimwi liko juu. Miaka miwili nyuma mlikuwa kwenye asilimia 3.3, lakini leo tunavyozungumza ni asilimia 3.6. Hii ina maana kwamba maambukizi yanaendelea. Sisi serikali tunafanya kazi kupunguza maambukizi na maeneo mengi tumefanikiwa kupunguza maambukizi, lakini kwa Singida maambukizi yanaendelea. Kwa hiyo naomba sana ndugu wananchi, ndugu wana Singida, ndugu wana Ihanja, wana Ikungi, kila mtu ajichunge mwenyewe. Kwa bahati mbaya swala hili serikali hatuwezi kulichunga kwa sababu ni mambo ya mtu mwenyewe. Kwa tunaomba sana tujichunge wenyewe, lakini tuchunge pia watoto wetu ili kuepukana na mambo hayo. Na hatuna hakika tunaporuhusu mimba za utotoni, mtoto kati wa mimba limekwisha, hujui aliyempa mimba mzima au mgonjwa, hujui. Kwa hiyo tukinge watoto, tujikinge na sisi wenyewe ili kupunguza maambukizi haya.
Kituo chetu cha afya.